Tusuluhishe mlinganyo. Tasuluhisha. Acha tuseme tasuluhisha milinganyo kwa kutumia, kuna njia mbili. Tutatumia njia mbadala. Chini wape mfano, x ongeza 3y ni 6. 2x ongeza 8y ni hasi 12. Nikiongea kuhusu mbadala, naweza fanya kitu kimoja. Naweza sema, naweza angalia hii, niseme nipeleke y upande moja, 3y kuna usawa na hasi x ongeza 6. Aya, hapa nda zidisha na 1 juu ya 3 au nigawe na 3. Hapa nda zidisha na 1 juu ya 3. Y ni hasi 1 juu ya 3 x ongeza 2. Aya. Kuna mahali ambapo nimekosea. Ningeweka nambari tofauti. Itakuwa ngumu kidogo. Aya, lakini ukiambiwa tumia njia mbadala, unasema hii ni hii. Alafu unaandika 2x ongeza 8 hasi 1 juu ya 3, unatoa hii y unaweka x ongeza 2 ni hasi 12. Kwa hivyo itakuwa 2x ongeza nini ongeza? Aya, hasi 8 toa 8 juu ya 3x. Aya, ongeza 16 kuna sawa na hasi 12. Aya, badilisha hii 6 juu ya 3x toa 8 juu ya 3x ongeza 16 iko na usawa na hasi 12. Aya, itakuwa ni nini? Hasi 2 juu ya 3x iko na usawa na hasi 12 toa 16, ndio. Aya, hasi 2 juu ya 3x iko na usawa na hasi 28. Zidisha na 3 juu ya 2, hasi 3 juu ya 2, zidisha na hasi 3 juu ya 2. Aya, hapa x basi ni hasi 3 juu ya 2. Hii zidisha hii ni 2 peleka 1 juu, 44. X sawa, sasa ni tunajua ni 44. Inamaanisha nini? Inamaanisha tunaweza ichukua tuweke hapa tupate jibu. Tuseme 44, 42, sorry, 44. Ongeza 3y ni 6. Aya, 3y ni 6 toa 42. 3y ni nini? Itoa hii ni 36. Kwa hivyo y ni nini? 12. Kwa hivyo mlinganyo kwa tusuluhishe mlinganyo. Kusuluhisha mlinganyo inamaanisha nini? Ni hiyo na hiyo. X ni hiyo, y ni 12. Aya, tuendelee. Ya pili, 5x toa y ni 5, 4x toa y ni 3. Tafanyisha hii ya juu iwe 5, iwe y pekee. Kwa hivyo tutasema 5x ongeza 5, toa 5 ni y. Tuiweke hapa. Kwa hivyo 4x toa 5x toa y ni 3. Tumetoa hii y tukaweka hii kwa sababu y kuna usawa na hii. 4x toa 5x ongeza 5 ni 3. 3. Aya, hii ni hasi x, hasi x. Ongeza 5 ni 3. Hasi x ni 3 toa 5. Hasi x ni hasi 2. Kwa hivyo x ni 2. Ha? Toa hizi. X ni 2. X ikiwa 2 tunaweza weka kwa yoyote. X ikiwa 2 itakuwa ni 10 toa y ni 5. 10 toa 5 ni y. Y ni 5. Kwa hivyo jibu ni.
X ni 2, y ni 5. 3 hasi 3 x ongeza 1 ni y. Hasi 2x toa 4y ni 16. Pata jibu. Utachukua hii yote kwa sababu hii ni y, utaandika 2x toa 4, uchukue hii yote, hasi 3x ongeza 1 ni 16. Hasi 2x ongeza 12x, hii zidisha hii itakuwa ni nini? Hasi 4 ni 16. Kwa hivyo 10x toa 4 ni 16. 10x ni 16 ongeza, peleke hii upande 4. 10x ni 20. Gawa 10, gawa 10. X ni 2. Weka x kwa moja hizi. Itakuwa ni hasi 3 2 ongeza 1 ni y. Hasi 6 ongeza 1 ni y. Y ni hasi 5. Aya, tufanye ingine. Wanatuambia y ni 2x. Hasi x ongeza y ni 12. Chukua hii. Tutachukua, taandika hivi. Y ni 2x. 2x kwa hii ongeza 12. Kwa hivyo x ni 12. Kama x ni 12 tunaweka, kwa hivyo y ni 24. Rahisi. Aya, 5 3x toa 7y ni hasi 14. X ni 2y toa 3. Aya, hii tutaweka hapa. 3 2y toa 3 7y ni hasi 14. Hii hapa, hii hapa. 6y toa 9 toa 7y ni hasi 14. 6y toa 7y toa 9 hasi 14. Hasi y toa 9 ni hasi 14. Aya, hasi y ni 14, hasi 14 ongeza 9. Kwa hivyo hasi y ni hasi 5. Y ni 5. Tunachukua hii y tunaweka hapa. Kwa hivyo x itakuwa ni 2 5 toa 3. X itakuwa 10 toa 3. X ni 7. X basi ni 7, y ni 5. Na hivyo ndivyo huwa unasuluhisha hizi. Huwa unachukua hii kigeugeu moja, unaichukua moja kwa moja kwa moja hizi ambazo umepewa, unaweka kwa hiyo ingine. Huwezi andika 7y alafu utoe hii ubakishe hii pekee uiweke kwa hii. Lazima utoe kwa moja uweke kwa ingine. Asanteni. Leseni imeisha hapa.